Kutoka KTN News.
Kwingineko, vinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wamepinga vikali pendekezo la ubinafsishaji wa mashirika 11 ya serikali. Kwa mujibu wa upinzani, hatua hiyo haswa kwa kampuni ya Kenya Pipeline pamoja na ile kampuni ya Kenya National Oil Corporation itahujumu uchumi wa kitaifa. Vilevile wamekosoa hatua hiyo wakihoji kuwa uamuzi kama huo ni ishara ya serikali ambayo imeshindwa na uongozi.
Sasa wametangaza wanataka kuuza mashirika ya serikali. Moja yao ni ile shirika ya kusafirisha mafuta Kenya Pipeline Corporation, nataka kuuza, na National Oil Corporation. Kenya Pipeline Corporation ikienda kwa mkono ya watu binafsi, bei ya mafuta itaenda hata mara 100 hapo. KPC is a strategic investment that should not be sold under any circumstances. Lakini hao wanataka kuuza sasa. Mimi nitaongea juu ya hiyo hivi karibuni, lakini kwa sasa leo mimi nataka niambie nyinyi ati mjitayarishe. Vile tunaona mambo hapa itakuwa vile tulikuwa nataka.
Katika taarifa zaidi ni kwamba mahakama